Na maombi ndiyo silaha ya kipekee ambayo inaweza kukusaidia kupiga hatua zingine mbele. Maana Mkristo ambaye hana maombi anakuwa kama yale maji ambayo kwa Kiingereza wanasema yamesimika, yani si yametulia. Ama haleluya. Maji yaliyotulia mpaka yanakuwa green, mbu zinakuwa pale, chura zinalia pale. Maana tunaweza sema maji yale ni maji lakini hayana uhai. Tuko pamoja? Ni maji ambayo hayana uhai, hata uchafu ndio unataka kukaa pale. Lakini maji yale yanapita kama ya mto ni maji safi. Kwa hivyo katika maisha yetu ya maombi lazima tunapata maji safi. Na maji safi ni hayo maombi yatakapokuwa katika maisha ya Mkristo. Maandiko yanasema ati vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuwa hodari, ili muweze kupinga. Silaha ya muhimu sana ni maombi. Na Mkristo ukikosa hii silaha, wacha nikwambie, hakuna kipawa cha maombi, mtu asikudanganye. Maombi ni kujitolea. Tuko pamoja? Maombi ni kujitolea. Maombi ni kusacrifice muda wako na Mungu, kutafuta hiyo nafasi, ni kung'ang'ana. Huwezi kupenya kwenye maombi kama hukuanza kung'ang'ana. Tuko pamoja? Kwa hivyo hakuna mtu anapenya kwa maombi mpaka wewe mwenyewe ung'ang'ane uweze kupenya. Maana kama kuna kitu ama silaha iliyo hatari, Bwana Yesu asifiwe, ni silaha ya maombi. Hiyo huwa inaharibu kazi ya shetani. Maombi utawala. Hata hapo tuangushe maombi, utaanza kuona kazi ya shetani zikiharibika. Maombi huvunja mipango iliyopangwa kinyume cha maisha yako. Kama wewe ni mwombaji, Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri, kama wewe ni mwombaji, hata kuna nyumba zingine ukihama unaweza kukaa siku chache na ukaondolewa katika nyumba hiyo, ukauliza umekosa nini? Ni kwa sababu umetatiza ule mji, umetatiza lile eneo. Na watu wengine hupata mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana walipookoka, haleluya, wakaanza kuomba. Wamama wengine pia hupata mashambulizi wakati ameolewa katika boma na akapelekwa kwenye boma lile akaanza kuomba, na wenye boma lile wana mambo yao, basi unaanza kutatiza vitu vya watu. Tuko pamoja? Maombi inaweza kufanya vita kali. Maombi husaidia, huvunja nira, huvunja kamati zinazoketi zinakutana kinyume cha maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea maombi, naongea swala zito sana ambacho ni kitu Wakristo wengi wameibiwa. Hawana maombi ya mtiririko. Wana maombi lakini si maombi. Oh, haleluya. Roho anashuka, yaani unasikia kuomba na kuomba na kuomba. Ni kule tu kuomba tu kana kwamba kuweka sign. Lakini inahitajika maombi iwe ndani yako yanabubujika. Oh, haleluya. Kisima cha maombi. Roho Mtakatifu anafurahi unapoomba, maana maombi yanamleta Roho Mtakatifu kujisikia yuko mahali pasawa. Haleluya. Watu wengi, kwa hivyo tungeweza kuongea habari za maombi, na nikasema nitaongea hatua tatu za maombi. Na nilifikiria jana nilikuwa nimeongea hatua ya kwanza, lakini tunaweza pitia pitia kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ni silaha moja ya maana katika maisha ya Kristo. Maombi huangusha ngome, husambaratisha nguvu za giza, huvunja mipango inayopangwa kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nawaambia wazee katika kesha yetu, katika juzi katika maombi yetu, nikawaambia maombi huvunja ama huharibu kile kilichoandaliwa kukuangamiza. Na nikakumbuka wakati tukiwa Tulikuwa kwenye kesha ambapo kwa hiyo tunaita half kesha, tunaanza saa 2 mpaka saa 7. Nilikumbuka kisa hicho. Kukawa katika ile kesha, dada mmoja akampitia mwenzake akamwambia twende maombi. Yule mwenzake akamwambia sisikii haja ya kwenda maombi, maana nitalala nimechoka, nataka kulala mapema, kesho ninarauka, nimetumwa na bosi Mombasa, naenda kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule dada akamsikia akamwambia maombi yanaisha mapema saa 7, ukirudi ukilala bado utaenda. Basi akashawishiwa sana na akakubali kuja. Alipokuja tulikuwa kwenye maombi ya kawaida tu. Na tulipofika saa 6:30 tukamilisha saa 7, tukasema tushikane mikono. Na nikaomba nikasema, kama kuna mtu ambaye ni mmoja wetu, kuna njama yoyote amepangiwa, Bwana Yesu tunaisambaratisha. Bwana Yesu tunapinga mipango mibaya. Ikiwa kuna mmoja wetu katikati yetu amepangiwa chochote, hicho kitu hakitofaulu. Pale pale yule dada akasimama akaniambia, wewe ni nani unazuia itafaulu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani unazuia itafaulu? Huyu dada lazima tumtoe sadaka leo. Na ilikuwa tushapanga sadaka yake, ikifika saa 5 atakuwa amekwenda. Kwa maana biashara imeshuka chini. Na bosi akatafuta lazima ili biashara ipande juu atoe sadaka. Na sadaka ni huyu binti. Huyu binti anaenda Mombasa asubuhi saa 11. Na ile akienda hiyo gari tulikuwa tumeipangia ipate accident. Sasa wewe unaipinga kivipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tukaachana mkono na tufungue macho tuanze deliverance ya dada. Nyinyi ni akina nani? Tumetumwa. Tukaanza kukabiliana na hilo pepo mpaka mwisho tukalishinda na likaondoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama si maombi, na ukiangalia yule dada alikaa nyumbani, lakini mwenzake akampitia na akamsisitiza twende kanisani kwa maombi.